Karibu tena. Ikiwa unaagiza magari kutoka nje au una duka la maonyesho ya magari, shehena yako itakuwa salama kiasi gani mara inapoingia bandarini Mombasa? Kundi la majambazi wanaolenga sehemu za kipekee za magari linauza taharuki miongoni mwa maduka hayo katika maeneo mbalimbali nchini, huku biashara hizo zikiachwa kuhesabu hasara kutokana na wizi huu mkubwa. Ni ripoti yake Ngina Kirori iliyotiwa sauti na Hemed Abdalla.
Vifaa hivi vilivyoenea kwenye buti ya gari hili huenda visionekane kuwa vya kawaida kwako, lakini ni muhimu katika kudumisha ufanisi na harakati za gari. Pia ni miongoni mwa vitu vya juu ambavyo majambazi wanatazamia kujipatia shilingi kwa haraka.
Where the CFS
Rispa, mmiliki wa biashara ya magari ambaye alichagua kuongea na utambulisho wake ukiwa tumeuficha ili kulinda biashara yake, anaeleza jinsi sasa wanalazimika kusafirisha sehemu hizi za gari kando ili kukabiliana na wizi ambao huwafanya kubeba gharama ya ziada.
Because now they are not only removing a gear knob, but they are removing seat controllers. In, like, for example, a 7-seater Prado has electronic seat controllers under the seat. These come missing. They're removing lane assist cameras.
Rispa amepoteza takriban 300,000 kupitia sehemu zilizoibwa wakati akiingiza gari aina ya Toyota Prado. Si huyo tu, kuna Jadiel Mwangi, mwagizaji gari, pia amekumbana na wimbi kama hilo la wizi wakati wa kuingiza magari nchini Kenya.
Lately, I had a Prado, a diesel. It was stolen, the engine cover, the mats, and the gear knob.
NTV iliwasiliana na mamlaka ya bandari ya Kenya ili kupata jibu kutoka kwao kupitia simu na maombi ya barua pepe, lakini hatukujibiwa. Hata hivyo, mwenyekiti wa CFS Daniel Nzieki alitoa mahojiano kwa njia ya simu ambapo alifafanua kuwa uchunguzi wao umegundua kuwa magari yanayopitia njia ya kuelekea kaskazini ndiyo yanaharibiwa na wafanyakazi kwenye meli hiyo.
Inside the ship at the port of Dar es Salaam. Not Mombasa.
So,
Not Mombasa.
Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.